J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ndiyo mtazamaji J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Furaha Mimosa. Leo ni siku nyingine ambayo sisi kama waandishi wa habari kazi yetu ni kujuza umma nini kinachoendelea. Kama tunavyojua timu zetu mbili, namaanisha Simba na Yanga, zipo nje ya nchi zikiwakilisha nchi yetu kimataifa. Simba wao wakiwa katika klabu bingwa ya Afrika na Yanga wao wakiwa klabu ya shirikisho. Na hivi leo ni mnyama Simba yeye ataenda kucheza dhidi ya Horoya katika karata yake ya kwanza katika hatua ya makundi. Basi nipo na mchambuzi, pia ni mchezaji wa zamani, amepitia Simba, amepitia Yanga. Hivyo basi atueleze uchambuzi wake nini machache kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Amri Kiemba, habari yako?
Alhamdulillah.
Poa kabisa.
Namshukuru Allah sio mbaya.
Vipi shughuli zinaendeleaje?
Mungu anajalia. Sisi wengine tunaamini kama afya ipo, haya mengine yanachelewa tu.
Vipi mvua?
Safi ni sehemu ya neema.
Sawa. Amri, timu zetu zimeenda nje kimataifa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi. Lakini tuanze na Simba, Simba ambayo inaenda kucheza dhidi ya Horoya ya kule Guinea. Lakini mimi nataka unipe uchambuzi kidogo, mchanganuo wako kuhusiana na mechi hii. Je, kutakuwa na ugumu kiasi gani kutokana na timu zote kuonekana kama kufanana kidogo katika renki za CAF?
Nadhani ni miongoni mwa mechi ngumu kwenye kundi. Kwa kwanza ugumu unakuja ni mechi ya kwanza ambayo kila timu inawezekana inahisi imejiandaa, lakini ukafika kwenye mchezo wa kwanza ukagundua kuna baadhi ya vitu unapaswa uende ukarekebishe. Kwa hiyo mechi za kwanza huwa ni mechi ngumu sana kutokana na ukubwa wa michuano na timu kuweza kujijua sasa iko eneo gani, kwa sababu timu zote zinatoka kwenye ligi zao za ndani. Inawezekana kikawa ni kipimo sahihi au sio kipimo sahihi, lakini kwenye Champions League mechi ya kwanza inaweza kukupa kipimo sahihi. Kama jana tumeona Vipers wamecheza mechi yao ya kwanza wamefungwa goli 5, lakini si kwamba Vipers Uganda walikuwa wapati matokeo mazuri, lakini mechi ya kwanza hii inaweza ikawafungua na kujua kwenye yale maandalizi yao kipi ambacho kinapungua na wapi wanaweza wakaenda, na usishangae ukaona baada ya kipigo hicho kikawa ndo cha kwanza na cha mwisho kwenye michuano na wakaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi ngumu kwanza unakuja ni mechi ya kwanza, lakini pia ni namna ambavyo vilabu hivi vipo kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ni kama vilabu vimefanikiwa kwenye nyakati zinazofanana. Kwa maana Simba baada ya 2003 ilipotea kabisa kwenye hizi hatua kubwa za makundi, na matokeo yake ilikuwa ni hatua za awali inatoka, kitu ambacho hata Horoya kuanzia mwaka 2000 walikuwa wakishiriki michuano hii, lakini hatua yao kubwa ni kwenda kwenye raundi ya kwanza, kwa sababu kulikuwa kuna ile preliminary ndo ambako wanatokea, na wakijitahidi wanakwenda kwenye raundi ya kwanza wanakuwa wametoka. Hiyo nazungumzia kwenye michuano ya Champions League ambayo hata kwenye shirikisho bado hawana nani nzuri kwenye miaka 2000 mpaka 2017 ndipo ambapo na wao sasa walianza kuanza kuona utamu wa kucheza makundi, kwa maana walianza kupokea sasa kile kitita cha udhamini, na kipindi hicho ndicho ambacho pia Simba walianza kuonja ladha ya michuano hii, haswa kwenye hatua ya makundi ambayo ukishaonja ndio ambapo unapigana kila siku kufika. Na kwa hilo timu zote mbili zimefanikiwa. Ukiangalia Horoya wamecheza robo finali mara mbili kwenye kipindi hicho cha 2017 mpaka leo 22, lakini robo finali mara mbili ina maana ni pamoja na kuwa kwenye makundi kwenye mara hizo zote mbili, lakini mara mbili zingine wameishia kwenye makundi peke yake. Kwa hiyo unaona na haya ni sehemu ya makundi. Kwa hiyo unaona kwenye miaka minne mitano mara zote wamekuwepo kwenye makundi. Kwa hiyo ni timu ambayo kitazama na Simba hauzioni kama zina tofauti. Ni timu ambazo zimeanza kuonja tamu ya kuwepo kwenye group stage. Kwa hiyo zinatarajia kuendelea kufanya vizuri ili kuweza kujiimarisha kiuchumi, lakini pia na kusaidia soko la kuiuza nembo ya klabu, lakini pia na wachezaji ambao wanacheza. Kwa hiyo ndani ya kiwanja unaona ugumu kwa maana ya Simba kwao, kwa sababu ni timu yetu ipo ugenini. Timu yetu inatoka Tanzania. Ukiangalia kwenye ugumu ni kwamba mechi za ugenini kwa Afrika bado japo unaweza ukashinda, lakini ni kwa asilimia chache sana mgeni kuja kushinda ugenini. Kuna vitu vingi ambavyo vingine ni vya nje ya kiwanja ambavyo vinaweza kupelekea na ndivyo ambavyo vimekuwa vikitoa faida kwa mwenyeji kuweza kuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko mgeni. Miaka ya nyuma wakati sisi tunasafiri na hata sasa hivi kidogo team zime advance, kwa maana kuna watu wanafanya kazi iwe nyepesi kwa wachezaji wakifika eneo husika, kwamba watu wanatangulia, wanaandaa sehemu za kufikia, wanaandaa timu itafanya mazoezi wapi. Kwa hiyo wachezaji wakifika, kuna baadhi ya vitu wakutani navyo kama sehemu ya kutunza ubongo wao uweze kutazama tu kile ambacho kimewapeleka. Miaka ya nyuma mlikuwa mnaweza kufika airport na wakawachelewesha makusudi hata masaa 3 4. Kwa hiyo kadri wachezaji wanavochelewa, na mimi nilikuwa miongoni mwa wachezaji, unahisi kama viongozi hawako serious. Kwa hiyo badala ya kufocus na nini kiliwaleta, mnaanza kusema sasa hapa tumesafiri na viongozi ambao hata kututoa airport tu hawawezi. Kwa hiyo inakuwa tena mnaweza kuwa wakati mwingine inakuwa mizozo baina ya viongozi na wachezaji. Kwa hiyo wale wenyeji wanakuwa tayari wameshafanikiwa. Wakati mwingine kiwanja cha mazoezi inabidi amwasubiri wawapeleke, kwa sababu nyie hamna hayo maarifa ya wakati ya kwenda. Kwa hiyo wao ndo wataamua. Tunaweza kuwa mnawaambia mazoezi saa 10, watawapeleka saa 11, na kwa hiyo mtafanya mazoezi kidogo na giza litaingia, hamwezi kunini. Lakini kama ni sehemu ambao mazoezi mnapaswa kufanya usiku kwa ajili ya kuzoea uwanja, mnaweza kufika na taa zikawashwa upande mmoja au zikawa zinawaka zinazimika. Kwa hiyo kuna kitu wanaweka kwa ajili ya kudisturb ubongo wa wachezaji. Kwa sasa hivi timu zimefika mbali, husikii vitu hivyo vikitokea. Imebaki timu zinashindana ndani ya kiwanja na huku nje mazingira yote yakiwa yameandaliwa vizuri. Kwa hiyo ni kwangu mimi draw itakuwa ni fair kwa Simba kama watafanikiwa. Kama watashinda ni bonus, lakini kwenye michuano Afrika tunategemea zaidi kuona timu ikipata matokeo ya ushindi nyumbani kwake.
Kwa nini baadhi ya watu wanaibeza Horoya na wanaipa sana ushindi Simba?
Inawezekana ni kwa namna ambavyo Simba imekuwa, kwa namna pia ambavyo inajitangaza. Unajua mwisho wa siku Horoya na Simba kama nilivyotoka kusema hawapishani sana kwenye mafanikio yao kwa miaka hii mitano. Lakini Horoya huwezi kuiona mara nyingi ikitokelezea kwenye mitandao ya CAF, kwenye michuano yao. Hata kama wana kitu cha kuposti ni mara chache sana kuona kitu cha Horoya kinatembea. Kwa nini? Kwa sababu pia na CAF wanapenda kuona ile return. Kwa Watanzania ni nyepesi kitu cha Simba kikitoka watu kwenda kwa wingi au hata cha Yanga na kuonesha kwamba wamekithamini, ikiwa ni pamoja na kurepost, lakini pia kulike, kucomment na vitu kama hivyo. Kwa mtandao hicho ndo kitu ambacho wanakifikiria zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani Simba ni maarufu zaidi kuliko Horoya kutokana na namna ambavyo fan base yake ilivyo, lakini pia na utaratibu wa Tanzania kwenye kufuatilia michuano. Horoya wao nadhani kwenye mambo ya kidigitali kama club bado wapo nyuma kiasi kwamba inawafanya watu hawajui Horoya ni nani. Hata leo hii ukiwaambia kwamba wamecheza robo finali mara mbili na wamekuwa kwenye group stage, sasa hivi hii ni mara ya 5 hii wanakwenda kwenye kipindi hicho cha miaka 5, mtu ndo anaweza kushangaa na kuona Horoya ni timu ya namna gani. Kwa kwao wamekuwa ni mabingwa kuanzia 2003 mpaka leo. Kuanzia 2013 na 10, 13, 14 walikosa ubingwa, lakini kuanzia hapo unaona kwenye miaka karibu 10 na wamekosa ubingwa mara moja. Kwa kwao ni watawala, lakini kwa Afrika ndiko ambapo wanajijenga kama Simba inavyojijenga.
Simba tuangalie quality player, mchezaji mmoja mmoja wanaweza wakaifikisha nchi ya ahadi Simba katika michuano hii ya Club Bingwa.
Wakati mwingine Kuwa tu na wachezaji haitoshi kwenye hususan michuano ya Afrika. Kuna vitu vingine vya ziada ambavyo kama hivyo vya viongozi kuenda kuandaa mazingira ambayo mchezaji anaweza akafanya kazi na kufikia yale malengo. Kwa hiyo Simba kama timu inaweza kufikia malengo, lakini kwa kufika kuchukua ubingwa kwa sasa hivi mimi sioni kama yani tunaweza kuwa tunajilaumu kwamba hatujafanikiwa ikiwa tu hatutakuwa mabingwa. Kwa mimi nadhani ni bado tunaendelea kujijenga na kuendelea kukusanya vile ambavyo vinawezesha timu kuwa bingwa Afrika. Kwa maana ukiangalia leo timu ambazo zinakuwa mabingwa Afrika, jaribu kuangalia bajeti yao kuanzia kwenye usajili, lakini pia kwenye mishahara wanaolipa, lakini pia kwenye bajeti zao za msimu kuanzia kambi na usafiri. Utagundua kwamba bado sisi tuna safari ndefu, kwa maana kwamba wachezaji ambao leo hii wanaweza wakasajiliwa na Mamelodi ni ngumu sana kuona Simba inaweza ikamsajili kwa sababu haina huo msuli wa kuweza kushindana. Kwa hiyo ndio zile quality ndogo ndogo ambazo zinapishana baina ya mchezaji aliyosajiliwa Simba na mchezaji ambaye amesajiliwa labda El Hilal au El Ahly au amesajiliwa Mamelodi, kuweza kuleta hizo tofauti ambazo ndizo wakati mwingine zinakuwa kikwazo kwa Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali kuelekea kwenye ubingwa ambao kila Mtanzania nadhani kwamba siku moja unapaswa kuja Tanzania.
Lakini ni hapo hapo, kumbuka Simba amemfunga Orlando Pirates ambayo ina wachezaji wakubwa, Mamelodi bado kidogo tu apate matokeo. Kwani hii inatokana na jinsi ya quality ya mchezaji au jinsi timu inavyocheza uwanjani?
Hauwezi kuwa bingwa kwa kushinda mechi moja, unakuwa bingwa kwa kushinda mechi zako zote ambazo ziko mbele yako. Kwa hiyo Simba amekuwa akishinda hata mara zote ambazo Al Ahly amekwenda na kuwa bingwa, amefungwa na Simba. Kwa hiyo hauwezi kuwa bingwa kwa sababu tu unashinda mechi mbili tatu kwenye msimu na ukawa bingwa. Kuwa bingwa ni mwendelezo wa matokeo ya ushindi, kwa maana kwa ujumla mechi ambazo unashinda na unazofungwa, unazoshinda zinakuwa ni nyingi ili kukuwezesha kufika mwisho wa michuano. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Simba kwa sababu anaifunga Mamelodi basi quality ya Simba iko sawa na quality ya Mamelodi kuanzia kwenye nje ya kiwanja, lakini pia ndani. Ni wakati mwingine matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yanaweza kukupatia, na ndio maana umeona mara zote zinapofika zile stage kubwa, Simba imekuwa iki struggle namna gani inaweza ikatoka hiyo stage kwenda stage nyingine. Kwa hiyo nadhani bado tuna safari, lakini tupo kwenye njia nzuri na naona tunaweza kuelekea, japo tunataka kuharakisha vitu kwa kutamani, lakini kiuhalisia bado tunahitaji kuendelea kujijenga, japo mpira wa miguu pia huwa wakati mwingine unaweza kumpa mtu hata kile ambacho hastahili.
Umesema tunataka kuharakisha vitu kabla tujafikia. Simba yenyewe imejiwekea malengo yake kwamba kwenye klabu bingwa kama sio nusu finali, kocha akaja akasema finali. Si ndio hicho unachokimaanisha?
Hizo ni tunasema ni yale matarajio ya mtu.
Expectation.
Unajua kuna matarajio alafu kuna uhalisia.
Ndio.
Kwa hiyo haukatazwi kuwa na matarajio makubwa, lakini pia ukija kuangalia uhalisia ndipo ambapo sisi tunaweza kuanza kujadili. Hatukatai kwamba siku moja Simba atakuwa bingwa, hauwezi kukataa, lakini pia kutokana na uhalisia sisi tunajadili zaidi kwenye uhalisia kuliko kwenye matarajio au matamanio ya watu au kwa klabu kwa ujumla. Kwa hiyo au ukisikia Simba wanasema wanataka kwenda nusu finali, hayo ni malengo ambayo yanaweza yakafikiwa au yasifikiwe, na hawataulizwa kwamba kwa sababu hamjafikia basi hampaswi tena kutuambia chochote. Haiwezekani. Kile kilichopo ni kwamba hayo ni malengo, malengo hayajafikiwa, watu watarudi tena kwenye draw board. Je, tulikuwa na vile vyanzo vya kuweza kutufikisha? Mwalimu atakuja atasema tutaenda finali.
Lakini timu isipoenda fainali ikafanikiwa kuongoza au kuwa nafasi ya pili kwenye kundi na kwenda robo fainali ikaishi hapo, haitamaanisha kwamba mwalimu hawezi kuja tena na kusema msimu ujao sisi tunakwenda fainali na kuchukua ubingwa. Kwa sababu hayo ni malengo, lakini pia ni matamanio. Hata wewe ukiwa kazini kwako unatamani kuona sehemu unaofanya kazi basi inakuwa ni bora kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nadhani hatuji kwa ajili ya kukataa yale ambayo watu wanapangilia au wanawaza, tunakuja kuangalia uhalisia na ndipo ambapo tunaanza kujadili. Japo wakati mwingine unaweza kusema unataka kuwa bingwa na ukawa bingwa.
Mashabiki wa Simba wategemee nini cha ziada kwa wenye dirisha dogo, hasa wale wachezaji watatu? Na yule aliyotokea Zanzibar, kuna Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Simba katika maingizo mapya wameingiza wachezaji ambao nadhani si wa madaraja ya chini. Lakini kwa mchezaji ambao muingiza na yuko fit direct kuingia kwenye team ni Saido. Hao wengine bado wanaitumia Simba kwa ajili ya kujitengeneza, kwa maana kupata ile match fitness kupitia mechi ambazo Simba wanacheza na kujaribu kurudi kwenye kiwango chao. Lakini kwa madaraja ukiona mtu anachokifanya unaona ni anafanya kwa sababu hayuko vizuri kimwili. Kwa hiyo mwili wake unapokuwa vizuri, nadhani ni baadhi ya maingizo ambayo yanaweza yakatoa mchango kwenye klabu yao.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.